Mama tatu, naombea wajukuu zako na wajukuu zangu. Mtoto Kenya kama kusoma, tia kando. Utauliza una digrii gani? Sina digrii, nina form 4. Kaa kando. Utauliza wewe ni kabila gani? Wewe dini gani? Haya yote yanakuja. Umesikia? Tunataka viongozi hawa wenye kutaka MCA, wenye kutaka ubunge, hatukatai demokrasia, lakini sisi tuna vizazi vya kesho. Siasa mingi tupunguze, it's a waste of time. Ndio vitu vya sisi tunataka vijana waende kazini. Nimefurahi sana Bwana Spika, nimesikia ati vijana wanne wameenda kazini, wengine 20 training, si ndio hiyo? Tunataka mambo kama hayo kwenye bunge hii. Kila mheshimiwa anaokuja hapa, tafadhali msimtukane, mumsikize kitu gani kimemleta. Kweli urongo?
Sawa.
Wazungu wanasema a friend in need is a friend in need.
Thank you.
Bwana Otonglo kama anakuja hapa aje, lakini awaletee mazuri kama Bwana Fadhili ambaye tuna leo. Asalamu alaykum, Mungu abarikiwe.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi.
Na nafikiri nitakata wengi, mtanisamehe wale maseniors wangu hapa. Now is 30 minutes, 25 minutes to 6. Na sitaki Otongolo aongee kwa giza kwa sababu nataka aongee kwa media. So in fact it is after you.
Yes.
Then nimkaribisha Otongolo, manake ni kiongozi, manake huwezi jua amekuja na yapi. Yeye ni mgeni wetu leo. Waswahili husema mgeni njoo, mwenyeji apone. Tuna shida ya viti hapa, tumeongezewa na Fadhili 20 na tunataka ifike 200. Pengine huwezi jua, anaweza sema 50 kesho zifuate. You never know. Ya Mungu ni mengi, maini ya kuku. Unahitaji media hapa yetu. Anaweza sema kesho president njoo na watu wako chukua, lete media. You never know. So
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi hii. Jina langu Samuel Chaka. Naongea kama serikali, unajua niko upande wa serikali. Mtetezi sugu wa Aisha Jumwa, siwezi banduka hapo. Mr. Speaker, tuende tu kwa mada moja kwa moja ya kwamba rais wetu alifanya nini tokea ingie kwa uongozi. Mimi ninaweza kunukuu vitu vitatu ambavyo nimeviona, ushuhuda ambao niko nao. Watu wa chini kama sisi ambao tuko hapa. Rais akiingia kwa ofisi, chakula ilikuwa gharama yake iko ngapi? Lazima tujiulize hayo maswala. Unga ilikuwa ni 270. Saa hii hata mtoto ambaye anauza mifuko mahali popote, anazungusha barafu, anaweza kuafford kuchukua unga 100 hapa apeleke nyumbani. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo Mungu ametusaidia kupata kiongozi ambaye ameweka mikakati. Alipokuwa amekuja kwa ofisi, alisema ya kwamba je, vijana wa bodaboda mmeteseka muda mrefu. Na niko hapa na bosi wangu kiongozi wa bodaboda, ya kwamba tukaletewa pikipiki za stima, haina haja kwenda petrol station, Mr. Speaker. Tunaingia tu tunachukua watu wateja, tunaingia tunafanya kazi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusema habari za Ruto kana kwamba sisi tumefumba macho. Eti maisha yakikupeleka vibaya hata ukosana bibi nyumbani Ruto. Kuna vitu vingine lazima usuluhishe peke yako, si lazima ongee Ruto. Mr. Speaker, sisi saa zingine tunakuwa na wakati mgumu, tunakuwa na hamaki, tunakuwa na kitu ambacho hatuwezi kueleza. Kufikia saa hii gharama ya maisha imepungua, Mr. Speaker. Kufikia saa hii watoto wanasoma. Kufikia saa hii chakula ni bei rahisi. Leo juzi, wacha kuongea habari za kunino. Juzi mliitwa pale na Kalonzo Musyoka, mlienda mkashinda njaa, mkarudi kwa miguu, bado mnatafuta kuwa yeye ndio kwa kiongozi wa kesho. Amekuwa naibu wa rais miaka yote, ametenda nini? Leo hii rais amechukua mamlaka, mambo yanaonekana, imekuwa sasa anekelewa kila dhiki, kila jambo ambalo litakosekana Ruto. Bibi ametoroka ameenda kwao, Ruto. Hakuna chakula kwa meza, Ruto. Watoto hawasomi sababu ya utepetevu wako, Ruto. Umekataa kubadilika maisha, haunaenda kuulevi mkokaa, unashinda upo utafute kazi, Ruto. Sasa tukaendelea hivyo, tutasolve nini? Sisi tuko hapa tukisema Ruto amefanya mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya, na kuna vitu ambavyo tumeviona kwa macho. Na mimi Mheshimiwa Ruto, kuna watu hapa sisi tunawaogopa, na mimi nakuonya mheshimiwa ya kwamba kuna vitu ambavyo watu ambao walikuwa na tamanio ya kufa na wewe, mmoja wao akiwa Aisha Jumwa. Sasa yeye ameenda kando, lakini hata kama ameenda kando, watu kama walete tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo sasa hatuwezi kuvielewa. Wacha niseme nikimalizia, Mr. Speaker. Goliath aliposhikana na Daudi alikuwa na jiwe moja. Na lile jiwe ambalo Daudi alilenga Goliath, lingemkosa Goliath, sijui Daudi angekuwa wapi. Kama Raila atakosa